Jimmy. Sisi tuko Papa Jimmy. Leo ni siku gani?
Leo ni Jumapili.
Leo ni Jumapili, nafaa tuende kanisa.
Na leo jipange. Naona wacha tuchukue video.
Ka content ni kazuri. Unajua kupiga na Baba Jimmy story ni mzuri. Next week utakuwa kazi, hautakuwa na sisi. Kwanza kupata utakuwa na sisi jioni huwezi kosa.
Lakini nitakuanga na nyinyi majioni kuanzia hata pengine saa 9, si ndio?
Na hii t-shirt ni mzuri, napenda.
Baya hapa imemira sasa watu hawawezi soma.
Huwezi soma vizuri, nasema love God, love people, be just, be kind, live humble. Baba Jimmy, wewe ni humble.
Najaribu. Na wewe?
Sijui. Labda wakati ingine.
Ukuangi mhumble?
Mungu ndiye anajua. Wewe unajua mimi ni humble.
Wewe uko sawa.
Mbona uko na sita sita?
Mbona wewe mwenyewe ulisita sita?
Kwani kusita ni?
Sijui.
Au unajua huwezi jijua, lazima wakati ingine unakosea. Sasa huwezi sema tu wewe ni humble 100%. Lazima wakati wengine tunakosa kuwa humble. Wakati ingine tunafanya.
Lakini inafaa kujaribu.
Inafaa ni tunajaribu, si ati sisi ni perfect. Tunajaribu.
Tunajaribu kuwa humble.
Tunajaribu sana kuwa humble. Hapa najua Kenya saa hii huko inaweza kuwa saa ngapi? Labda saa saa 11.
Kenya. Hata sijui.
Saa kumi na moja.
Ingine tu kuangalia.
Hapa ni saa 2 karibu saa 3 ya asubuhi.
Huko ni karibu saa kumi na moja.
kumi na moja. Nilishuku hivyo. Najua siwezi sahau masaa ya kwetu.
Huwezi. Mzuri.
Jana tulienda shopping na Papa Jimmy, tukakutana na mtu Afrika. Mama Jimmy, tukasurura kwa shopping. Tukarudi nyumbani.
Kucheza volleyball.
Papa Jimmy, peako watu wa YouTube yangu neno la Mungu.
Neno.
Ni mzuri saa zingine kuencourage watu.
Na mimi sijajipangako na neno leo. Lakini naweza tafuta tu neno. Sasa wacha tuendelee tu na ile ya kukuwa mhumble. Unajua watu wengi siku hizi wanapenda kujishasha, wanapenda kujiinua, yani wakae wako sawa, au ndio tosha. Na unajua sio mzuri. Unajua Yesu alitufunza, Biblia inatufundisha, inafaa tunyenyekee. Ati kama mtu anataka kuwa wa kwanza, akuwe wa mwisho. Wa mwisho ndio atakuwa wa kwanza. Na kama wewe utajaribu kuwa wa kwanza, basi wewe utakuwa wa mwisho. Na mwenye atajiinua, ye atashushwa. Atashushwa chini. So kama unataka kuinuliwa, nyenyekea. Kuwa mdogo, kuwa mtumishi. Unajua siku hizi wengi wanaharibu hiyo neno mtumishi. Juu mtumishi, ukisikia mtumishi, inakuwa tuseme kama pastor ama kama mtu wa ati mtumishi wa Mungu. Na inakuwa mtu ambaye amejiinua. Mara mingi unaweza pata ni mtu wa kiburi ya ajabu, majivuno ya ajabu, na ni mtu anataka afanyiwe vitu, ni mtu anataka akule pesa za watu pengine, ni mtu anataka heshima. Neno mtumishi ni kama yani mtumwa, ni mtu mwenye ananyenyekea kusaidia wengine. Kwa mfano, wakati wa tuseme muko na makanisa, si ndio? Huyo pastor anaweza jiita mtumishi wa Mungu, lakini yeye ndiye atakuwa anafagia hiyo kanisa kweli? Hapana. Yeye ndiye atakuwa anafagia kweli?
Hapana.
Hapana. Aya, yeye ndiye atakuwa anapanga mabenchi? Sidhani. Yeye atakuwa anafanya shughuli za chini chini, kupika? Sidhani. Yeye anaweza jiita mtumishi, but yeye hataki kusaidia, hataki kufanya kazi za chini. Yeye anataka akuwe tu yani kama mheshimiwa. So usijiite mtumishi kama wewe unataka tu kukua mheshimiwa. Mtumishi ni mtu mwenye anaweza akafanya shughuli yoyote tu yani. Ni mtu mwenye anatumika na Mungu. Mungu anamtumia kufanya kazi. Na ndio kuna utumishi aina nyingi. Lakini kwa ufupi, mtumishi ni kama mtumwa yani wa Mungu. So unakubali kazi yoyote, unakubali kunyenyekea, unakubali kuwa mtu wa chini. Sio kwamba ati ukuwe tu mtu wa juu. So ni vizuri kuangalia, tusiwe na majivuno, tuwe watu ambao tunamtumikia Mungu kwa njia mzuri. Yeah, nafikiri hiyo ni mafundisho kidogo.
Kuhusu kunyenyekea.
Ni mzuri. Asante. Nakuangako na content, tunafanya vitu ya kawaida, tunafanya vitu ya maisha ya kawaida, lakini saa ingine ni mzuri ku nini kwa neno la Mungu sana, hiyo ndio kitu ya muhimu. Hata Papa Jimmy anajua mimi nasikianga vizuri akifanya uinjilisti, akifundisha watu nini, nasikianga vizuri akifanya neno la Mungu kushinda na vitu ya dunia kawaida. Kwa sababu ya dunia kila kitu itapita, lakini neno ya Mungu itaendelea kusimama. Sababu yeye ndiye ukikumbuka mahali ametutoa ni mbali, amesimama na sisi kwa kila kitu. Mwanadamu hawezi kutupea kitu yoyote, hawezi kutusaidia kama tuko chini kimoyo, lakini ukikumbuka Mungu anakusaidia kwa kila kitu. Sasa ndio maana tumtumainie Mungu kwanza, na vitu yote ingine yote yenye tunahitaji yote atatubariki nayo kama tunamtafuta kwa haki na kweli.
Yote mahitaji.
Mahitaji ya kila kitu.
Mahitaji, chakula, mavazi, kama tunamtafuta Mungu kwanza.
Baba Jimmy.
Ndio mtu mwingine anasikia ati kila kitu anajua, bora nikuwe mtumishi wa Mungu atanibariki gari ama hata ndege.
Kila kitu. Na mbona ni ngumu watu kubarikiwa na ndege?
Sasa sio hivyo. Ndege ni ngumu. Juu wengi hawahitaji, pengine Mungu anaangalia mahitaji yenye mtu anahitaji.
Oh. Alafu nini? Nilikuwa nasema niona nichekanga ati nasema ati bora mavazi. Juu napenda kununua mavazi.
Chakula na mavazi, hiyo ndio Yesu alituahidi kama tunatafuta ufalme wa Mungu kwanza na haki yake.
Na hiyo ndio mimi na Na yote tutafanya nini? Tutapewa.
Tutapewa. Lakini sio mavazi excess, mahitaji.
Kila kitu.
Si ndio?
Mavazi excess.
Mama Jimmy anapenda manguo, anapenda kununua manguo sana. So unajua Mungu hakutuahidi manguo tu.
Excess.
Kreti mzima, lori mzima.
Ni lori. Mbona haikujaa ndege tukikuja?
Ilibidi uliwacha Kenya zingine, si ndio? Uligawagawa.
Niliwacha kama gunia moja.
Ulikuwa nazo excess.
Lakini si mbaya.
Wewe na manguo, mimi na vitu ya studio na masimu, si ndio?
Kila mtu, unajua kwa hii dunia kila mtu ako na kitu yake yenye anapenda na anapenda kununua. Hakuna mtu hapendi. Mama Jimmy anapenda manguo.
Yep.
Hiyo nanunua sana.
Hiyo unapenda. Na viatu.
Viatu. Hata nafikiria sijui urudishe viatu naye nimenunua style mbaya.
Uko na viatu mingi. Hiyo kweli uko nayo excess.
Sana. Sana. Hii hata shura tuliunda kubwa sana lakini hata haikuwa haitoshi.
Hata haiwezi tosha sijui hata nusu peke yake.
Viatu. Lakini zaidi ya hayo mtumainie Mungu kwa kila kitu na ingine yote mtafanya nini? Mtazidishiwa. Mungu ndio kila kitu na mnyenyekee kwa Mungu sana. Sababu Mungu anatupenda. Anajua maisha yetu, anajua yenye tunahitaji, anajua yenye tunataka. Yeye ndio kila kitu juu ya maisha yetu. Kwa sababu sisi tunafurahi tu. Kwanza sasa tuko hapa tu Baba Jimmy tu mashughuli tu hapa na pale imefanya tumerudi nyuma. Mpaka tunaanza kusikia vibaya lakini tu
Hapa shughuli ni mingi mpaka tuseme kwa mfano hata kesha haikuingi hapa Amerika.
mingi.
Na miss kesha, na miss mikutano ya kufunga.
Kila wakati.
Vitu kama hiyo inakuanga mzuri.
Yeah. Inasaidia, unajua tena inaweka tu mawazo iko kwa Mungu nini kila wakati. Focus. Si ati tumewacha tujui Mungu lakini yani inafanya ukui karibu sana maombi, kimaombi sana nini, lakini hapa ni mzuri, iko sawa. Sasa sisi tunawapenda. Hiyo tu tulikuwa nataka kuwaletea kwa injili kidogo na Papa Jimmy. Baba Jimmy au kusema moja mbili.
Mama Jimmy atafute content. Hiyo ndio moja mbili yenye nimeshasema.
Tunawapenda, bye, endeleeni kusubscribe. Baba Jimmy ako na video aliweka na Jimmy. Jimmy anachukua video vizuri sana. Mkimbie huko kwa Baba Jimmy.
Tunatembea kwa shamba yetu, tunazunguka zunguka, tunaundia Jimmy fandiri.
Watu wanasema fandiri.
Tunafungua vitu vingine mpya ya kamera, lakini watu hawaangalii hiyo video sana.
Hai trend, hata tulishangaa, tulifikiri hiyo ndio itaenda, lakini mufike huko.
Haiendi. Fikiri itasongako lakini haiendi sana. So mkienda kwa channel ya Wajumbe Records ya Baba Jimmy hapa YouTube, mkisearch Baba Jimmy Utapata hiyo channel.
Mufike huko. Watu najua watu Najua watu wako hapa kwa Mama Jimmy wengi wajaenda kwa Baba Jimmy. Sasa mkitoka tu wote muende. Hata Jimmy akiona afurahi.
Watu wameangalia video yake ya Fandiri sana, si ndio?
ya baba yake ya Fandiri, wamuende huko msubscribe.
Hata Jimmy ndiye alikuwa cameraman sana kwa hiyo video nafikiri. Jimmy ndiye alinisaidia.
Mushare hata mushare mkitaka, mna subscribe, mnatufollow hata kwa channel ya Mama Jimmy, muendelee kushare. Tunawapenda. Bye.
Bye.